Kufungua application yako ya SolidWorks, unaenda kwenye SolidWorks icon, mimi ni hapa, na double click, yes. Na hivi ndivyo SolidWorks inavyoonekana window yake baada ya kufunguka. Vitu vikubwa hapa, hii juu top inaitwa menu bar, na hizi zinazofuata inaitwa menu bar pull downs. Na huku kulia inaonekana hii bar inaitwa task pane. Kwenye menu bar pull downs kuna file, hapo kwenye file kuna vitu viwili, new na open. New unataka ku create file jipya, unataka kuanzisha file jipya na click new. Open unataka kufungua faili ambalo lipo tayari lishaseviwa hapo. Kwenye view kuna tools, pia kuna help. Hivi vinakuwa na matumizi madogo tofauti na file, inatumika mara kwa mara zaidi. Lakini baada ya kutumia file new au file open, hapa mbele yake kuna shortcut. Hii ndo new na hii ndo open. Sawa. Sasa kuanza kutumia au unapoanza kufungua ku create file jipya, unakuja kwenye file new, unafunguka hii dialog box ambayo ina option tatu. Either ufungue new file ambayo ni part katika part format au katika assembly au katika drawing. Part inakuwa ni component moja, kama umechora pulley umechora pulley, kama umechora shaft umechora shaft. Hiyo ni part. Assembly ni part zaidi ya moja zimeungana kuform labda mashine yako au meza yako au chochote kile ambacho unatengeneza, lakini inakuwa ni muunganiko wa part zaidi ya moja. Drawing inakuwa ni format ambayo ni kwa ajili ya production, kwa ajili ya utengenezaji. Hii huku ndo unaweka dimensions na unaweza kwenda una print katika 2D au katika 3D, lakini ukiwa kuna dimensions na details zote za design yako. Kwa hiyo huwa katika kwanza huwa tunaanza na part file. Kwa hiyo kufungua part file, una click hapa kwenye part file, unakuja una click open. Vile vile kama ilivyo katika kufungua assembly, ku create assembly au drawing. Kwa hiyo nita click part, nita click OK. Left click, unafinya left click kufungua. Na hii ndio window yetu inavyofunguka katika file format ya part. Vitu vikubwa katika file ya aina ya part file kama kule mwanzo ilivyokuwa, ni juu ni menu bar, ambapo hizi menu bar pull downs zipo kama zinavyoonekana. Kuna file, kuna edit, kuna view, kuna insert, tools, window na help. Na hapa kuna shortcut zake zingine. Wakati huo ukija chini hapa kuna kitu kinaitwa hii bar inaitwa Feature Manager Design Tree na bar nyinginezo. Na huku kuna bar kwa ajili ya sketch entities na sketch tools kwa ajili ya kuchora. Tutakuja kupitia bar moja baada ya nyingine tukiwa tunafanya mazoezi. Kupitia mwanzo hivi zote inakuwa sio rahisi kukumbuka. Tutakuja kuzipitia zote, unapitia moja moja, kidogo kidogo. Lakini hizi bar zote unaweza ukaziweka, ukazitoa, ukaziposition kwa namna ambavyo wewe unataka kwenda kwenye setting. Kwa mfano, nataka kutoa hii sketch toolbar, nita right click sehemu ambapo kuna blank space, sehemu ambapo hakuna kitu katika upande wa juu kama hapa, ni right click na kuja hii option. Hii option ni kitu ambacho nataka kiwepo, nikikitiki au nikiki show kinakuwepo, nikikitoa kinaondoka. Kwa mfano ile sketch hii hapa, umeona hapa imewekewa kivuli, maana yake ipo imechaguliwa, ipo selected kwamba iwepo. Nikiklik hapa nikitoa, umeona huku imeondoka. Vile vile hii ambayo inaitwa task pane, nataka kuiondoa, nita right click hapa, nitaenda kwenye task pane, nikiantiki imeondoka. Nitazirudisha tena, kurudisha ni hivyo hivyo, sketch na iclick inarudi, na task pane na iclick inarudi.